Takribani watu 11 wameuawa baada ya lori la mafuta kulipuka karibu na barabara kuu nchini Uganda, polisi walisema. Watoto wawili walikuwa miongoni mwa waliofariki. Lori lilipinduka baada ya ajali na baadaye kulipuka katika mji nje kidogo ya Kampala, mji mkuu. Msemaji wa polisi Patrick Onyango alisema watu waliteketea kiasi cha kutotambulika. Amesema wingu la moshi mweusi lilipanda kutoka eneo la tukio. Video iliyoshirikiwa mitandaoni na mtazamaji ilionekana kuonyesha watu wakichota mafuta kutoka kwa lori kabla ya mlipuko huo. Tukio hilo la hatari lilirejea kisa kama hicho nchini Nigeria wiki iliyopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 140 wakiwemo watoto. Watu waliokimbia kukusanya mafuta kutoka kwa lori zilizogongwa wanatarajiwa kuyauza licha ya onyo la kuepuka tukio hili la kusikitisha. Ni kumbusho ya hatari zinazohusiana na ajali za lori la mafuta.